Mashabiki bado wanahitaji kitu kikubwa zaidi, na wao ndo wanatupa chachu ya kufanya kitu kikubwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo tunawasikiliza maoni yao, tunatakiwa nini tufanye, tunafanya mbali pale tunapoweza, pengine mnatusaidia pia mashabiki na watu media tofauti tofauti mnatuchangia, lakini ndio vitu vizuri. Yeah.
Na unapoona let's say kwenye record label, kwa sababu kwenye record label kwa muda mrefu, unapoona watu wanatoka record label moja kwenda nyingine, au wanatoka record label moja alafu anaporudi mtaani peke yake kusimama inakuwa mtihani, kitu gani kina click kichwani kwako? Na ushawahi kuwaza kuna siku labda na wewe utaondoka Kings?
Kwenye kuwaza naweza kwa mawazo hayo yapo, hakuna binadamu asiwaze hivyo vitu. Unawaza, lakini pia kwenye kuwaza kwako lazima uweke ndio na hapana, na hiyo ndio pia uifikirie, si ndio? Hii ndio nikifanya ndio itakuwaje, na nikisema hapana pia itakuwaje, ili jibu lako utalolitoa lisije kuwa kwenye majuto baadaye. Yeah.
Mbona unafikiriaga hivyo kutoka?
Kufikiria ipo, lazima ufikirie. Kama unawafikiria wenzio, mfano kama una njaa, lazima kuna kichwa chako kipo, yani kuna akili hivyo, mimi hapa ni kila kitu fulani hapa itakuwa unyama, si ndio?
Yeah.
Ipo hivyo, yani kufikiria ile yote kwa sababu ya kupambana kwenye maisha, kupambana kwenye kazi.
Ushakutana na, I mean, unajibu nini ukiona comment zinasema wasanii wanaotokea Kings Music kuna namna watu wanawachukulia kwamba mngetakiwa mfike level fulani lakini hamko hapo, kama mmepoa. Wewe unajibu vipi comment kama hiyo?
Sijai kujibu comment nasomaga afu naacha.
Na ukiona kama hivyo kitu gani kina click kichwani kwako?
Najijibugi mwenyewe tu moyoni.
Unasema nini?
Unataka nikushirikishe tena?
Unasema gani?
Nikwambie kitu ambacho kipo ya wenyewe wanakwambia unaweza ukawa una vitu vingi ndani au kwenye moyo wako, lakini mtu asiye anajua mpaka siku ukiamua kusema, si ndio?
Yeah.
Wanaozungumza, unaweza kumtu anazungumza kutokana na akili yake inavyompa nini azungumze, ili mradi tu nafsi yake iridhike na kitu ambacho anachokifanya, si ndio? Lakini kwa muhusika ndio unajua. Kama hapo mtu sasa hivi anakupata anakuambia una roho mbaya sana, lakini moyoni mwako ndio unajua mimi nina roho mbaya au sina, si ndio?
Yeah.
Ukimjibu mimi sina, itakuwa ni debate hiyo. Inaanza mimi, wewe unayo, wewe sina, wewe unayo. Dakika za mwisho ukinyamaza kimya utajijua kwa mimi nina roho mbaya au sina.
Sawa, kwa kumalizia, washikaji zako ambao sawa, washikaji zako, mimi najua kwamba tukiwa tunafanya kazi pamoja tunakuwa marafiki, tunakaa pamoja na nina story pia hizo zipo kwamba huwa mlikuwa mkikaa pamoja na washikaji zako kina KILLY na CHEED.
Hata usimalizie kama wewe weka tu.
Baada ya kuondoka mlishia kupiga story na walikoenda wametoka pia, mlishia kukutana hata mkasalimiana mkapiga story za kawaida?
Kukutana tunakutana sana, tunasalimiana, lakini sio stori za kazi.
Yeah.
Hadi mambo vipi, poa, uko poa, uko poa, fresh fresh, haina noma, nimemaliza.
Kwa nini sio story za kazi na haiwezi ikatokea tena siku wewe na wao kwa kila mmoja mkafanya kazi?
Kwa ubinadamu ulivyo, ukianza kumuuliza mtu stori za kazi unakaa vile unaleta unafiki.
Yeah.
Kwa hiyo tuishi kama vile tunavyoishi, tusalimiane tumalize basi. Sababu ukianza kumuuliza masuala ya kazi, kesho unaweza msalimiane tena. Si unaelewa? Unaweza kila mtu anapokea taarifa kwa staili tofauti. Mmoja kauliza kwa mazuri, kumbe mwenzio anafikiria tofauti.
Okay, mimi nimemaliza.
Kuna lingine?
Shukrani.
Haya.
Huyu anaitwa K2GA. Huyu ni K2GA. Anamleta sasa Vanilla. Mheshimiwa mzee wetu Kikwete, mzee Kikwete huyu bwana ni Vanilla. Huyu anaitwa K2GA kama hivyo, haja na kanzu. Kama ulivyomuona. Huyu ni Vanilla, msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika sanaa yetu hii ya muziki, na anajitahidi na anajuhudi kweli kweli. Ananifundisha kitu katika kupromote muziki wake. Siku moja bwana alishoot video amepanda lori. Anarekodi tu video clip tu ya kupost. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa shida sana kupromote muziki wetu. Tunahitaji influencers kama wakina Doto Magari. Nilikuona kakangu umekuja kunipa mpunga mwingi sana. Simama mheshimiwa kuone. Sawa. Tunatumia nguvu nyingi kupromote muziki wetu kwa sababu kwanza vipaji vimeongezeka. Alafu kila mtu anataka nafasi. Alafu la pili unatakiwa kuwaaminisha watu kwamba uko serious, lakini pia ubunifu wa kasi unahitajika katika kupromote chochote sasa hivi, sio tu muziki. Lazima uwe creative ili uweze watu waweze kukupa Masikio, akili yao kuconcentrate na wewe. Huyu ndio anatufundisha katika hilo. Vingine upunguze shekhe. Aya, namleta kwenu kaka Tommy. Huyu anaitwa Tommy, huyu ndio Tommy Flavour mheshimiwa. Mheshimiwa Nape, mheshimiwa mgeni rasmi. Wakati umetoka nilikuwa nishafanya introduction. Yule aliovaa kanzu kule nyuma, kidogo mheshimiwa hamuoni. Huyu anaitwa K2GA. Kuna nyimbo moja ili hit sana inaitwa Ndombolo ya Kings. Ndio tutakuimbieni hapa leo sasa hivi. Na huyu hapa anaitwa Vanilla, msanii mpya, lakini sasa hivi anafanya vizuri, watu wamempa support na wanaendelea kumsupport. Huyu Tommy Flavour pia naye tulianza naye, aliimba nyimbo yake moja inaitwa Umkwano. Atawaimbia pia leo hapa. Bado mmoja wa mwisho huyo ndugu wangu. Right. Huyu Abdu Kiba mdogo wangu anayenifuata baada ya mimi. Makiba alituzaa sisi wanne na watu wengine pia. Watoto wengine wa mama yetu wa kambo. Mdogo wetu mmoja yuko pale anaitwa Faraji. Baba yangu alikuwa na wanawake wawili. Naam. So huyu ni Abdu Kiba mdogo wangu anayenifuata, lakini pia naye ni msanii. Almost mkongwe naye, lakini sijui vitu gani anataka kufanya. Ila tumeimba nyimbo pamoja. Naomba tuwaperformie sasa hivi hapa. Thank you so much. DJ, tupe burudani.
Huko kuna oi. Ah, wazito hapo. By the way, collab ya Dula ya Singeli na Ali inakuja. So story, lakini kuna nyimbo nyingine nyingi. Swali hili miongoni mwa maswali ambayo yanaulizwa na watu wengi. Kwa nini Kings Music Label haina mdada? Oh yeah? Yupo, atakuja. Very very soon we'll see her. Very very soon. Lakini pia tuna Charlie, niseme mimi ujue friji bovu hili. Charlie, is Charlie around? Niseme? Ah, mimi nataka kuzungumza kile kingine, sio hicho. Boss, niseme? Okay. Kuna concert maalum Mungu akipenda tutaiandaa hivi karibuni kwa ajili ya kusherehekea miaka 20. Sasa hiyo haina shikamoo wala marahaba. Hiyo ni yo mwanzo. Kwa hiyo tutakuja wengi, tunataka angalau wageni 700. Na wasanii wote ambao wamefanya kazi na Ali wataperform, producers wote watakuwepo, na yeye mwenyewe ana ngoma zake mpya ambazo zimefanyika mjazisikia, zitasikika hapo. Rais kasharudi? Rais wa media. Ah, wapi we Abdu? Abdu na Ali usingizi na kifo. Mbali sana. By the way, kuna hadithi moja kuhusu Ali na muziki wake ambayo nilikuwa natamani kuisikia. Sijaisikia. Kasema kwamba mama ndo alikuwa anamsupport peke yake kwa sababu alikuwa anamwimbia bi mkubwa. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamewataja hapa, walikuwa hapa kwenye safari yake. Nafikiri Ali ni mwimbaji mzuri, sio mwongeaji mzuri kama mimi. Mimi nisamee. Mimi kabobo napenda. Wakati bi mkubwa amemruhusu kuimba muziki, wakati bi mkubwa amemruhusu Ali kufanya muziki, kuna wakati ali mess up kidogo. Akaona kumbe kumruhusu ndo shida. Akawa amebana. Sasa pale aliposema kwamba nyumba sijui zilikuwa karibu hivi na hivi, anaenda studio pale.
Hiyo ni familia yangu ninapokuwa Tanzania hata Kenya. Kuna Eric Wangosh, kuna ndugu yangu mwingine pale jina lake kidogo limenitoka, KRG The Don.
Okay. KRG the Don.
Hao yule KRG The Don ni msanii, ni mwanamuziki, amekuja kunisupport. Simama kakangu akuone. Simameni. Pigeni makofi. Msanii mzuri tu. Lakini kama ilivyo ada, soko la East Africa kutoboa ni kazi kweli yani. Hiyo iko wazi. Ila kama unafanya muziki mzuri unatoboa. Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Pana Shishi Boy.
Na tutasupport muziki wa Kenya, Uganda, Afrika nzima, dunia kwa ujumla. Yeah, lakini hapa ni nyumbani. So nawaleta wasanii wa Kings waje kuwaburudisha.